Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lilmuttaqin, wala udwana illa ala dhalimin. Amma baad, ndugu zangu watukufu watazamaji wa chaneli yenu pendwa Al-Hidaya, leo tunaendelea na darsa zetu kama ilivyokuwa kawaida ya kuendesha darsa ndani ya chaneli yetu. Leo biidhnillahi tabaraka wa taala tutazungumzia kuhusiana na mtu kutokujiamini na amali zake kwamba zitamtia peponi. Yaani mtu asijiamini sana kwa kuona ana ibada yake fulani akawa eti hana shaka kwamba yeye atakuwa ni mtu wa peponi tu. Leo naomba tusimame na nukta hiyo. Ukitaka kuyafahamu hayo, basi na kuomba ubakie nami mwanzo wa darsa hili mpaka mwisho wake. Nitazungumzia mlango unaozungumza ya kwamba lan yadkhula ahadul jannata biamalihi bal birahmatillahi taala, kwa maana hataweza kuingia mmoja yoyote peponi kwa matendo yake, bali ataingia mtu peponi birahmatillahi taala, kwa rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala, kwa kutaka kwake, baada ya Mungu kutosheka na akajiridhisha na namna ulivyo tekeleza amri zake. Kwa hivyo sasa, baada ya kujiridhisha Mwenyezi Mungu anakuingiza peponi kwa rehema zake. Katika hili na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, lan yunajji ahadan minkum amaluhu. Safari moja Mtume asema hayatamuokoa mmoja yoyote katika nyinyi matendo yake. Qalu, wakasema maswahaba, wala anta ya Rasulallah, hata wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam huwezi kuokoka kwa matendo yako haya tunayokuona wewe, Mtume ambaye hulali, wewe Mtume ambaye unasimama mpaka miguu inavimba. Pia Mtume, hizi swala zako, ibada zako hizi, saumu zako hizi za kwamba unaweza ukaunga wewe sasa ina maana hata wewe Mtume huwezi ukaingia peponi kwa matendo yako haya. Mtume akasema wala ana, hata mimi siwezi kuingia peponi kwa matendo yangu hayo mnayoyaona kwangu nikiyafanya, illa an yataghammadani llahu birahmatihi, ila atakaponifunika Mwenyezi Mungu kwa rehema zake. Kwa hiyo hapa tumepata darasa kubwa. Kuna watu leo, kwa nini nizungumze kipande hiki? Kwa nini nizungumze maudhui hii? Kwa sababu kuna watu leo yani wamejiwekea 100% kwamba wao watu wa peponi, hata kwenye mazungumzo yao, unajua sisi watu wa peponi bwana, hey, hivi ndivyo tulivyo. Hapana, huo ni ujinga. Wewe huwezi ukajiwekea 100%, yani ukajipa makisi 100% wewe ni mtu wa peponi. Unajua hivi tulivyokutana hivi ndio hiyo utakapokutana peponi. Wewe usifanye mchezo wewe. Ikiwa Mtume mwenyewe anasema baada ya kuulizwa, wala anta ya Rasulallah, kwani hata wewe Mtume matendo yako hayawezi kukutia peponi? Akasema wala ana, hata mimi. Na sisi sote tumesoma kwenye historia, kwenye sera, tumeona namna gani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akijipinda katika ibada, katika somo usiombe, kiamu laili usiombe, katika sadaka usiombe, kila sekta Mtume ametutangulia, lakini bado anasema matendo yake hayo hayawezi kumtia peponi ila kwa rehema zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Muislamu anatakiwa aishi hivi, aishi baina alkhawfi warraja, kati ya hofu na kutaraji. Kweli uwe na matarajio kwamba Mwenyezi Mungu akitaka kwa rehema zake, kwa haya anayoyafanya atanitia peponi kwa rehema zake, Na huku uwe na wasiwasi kwamba lakini kwa yale mengine niliyotanguliza yale sijui kama Mungu kanisamehe, basi ili ukazane. Sasa wewe leo umejipa maksi mwenyewe kwamba ni mtu wa peponi. Sasa kama wewe umeshakuwa ni mtu wa peponi, kuna kukazana hapo, kuna kuzidisha hapo, kuna kuleta sika, utaomba msamaha gani? Wewe tayari umeshajiwekea makisimamo kwamba ni mtu wa peponi. Kwa hiyo ndugu zangu, hilo ndio ambalo nimekusudia kuleta kwenu, kwamba mmoja yote asijipe matumaini kwamba yeye ni mtu wa pepo mpaka Allah Subhanahu wa Ta'ala amrehemu, yani amtie peponi kwa rehema zake. Kwa macha yatoshe, wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wala afwa minkum wa ila liqa.